Yuko binti anaitwa Niffer, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37. Atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha. Limeshampata tayari. Vizuri. Aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huu anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake amepata kibali wapi? Na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo pote alipo, na kwa kuwa mmeshampata, mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile account. Na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yeyote popote kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa.
Moja ya habari kubwa leo ni habari ambayo inahusu agizo alilolitoa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kuliagiza jeshi la polisi kuhakikisha linamkamata na kumhoji mfanyabiashara maarufu anayetambulika kwa jina la Niffer. Na alitoa kauli hiyo akiwa Kariakoo na hata wakati akiwa Mnazi Mmoja akiongoza zoezi la kuaga miili ya waliofariki katika poromoko lililotokea pale Kariakoo. Alisisitiza pia na akakazia kumtaka Niffer ikiwezekana hawai mwenyewe kituo cha polisi ili akahojiwe kufuatia kuchangisha michango kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Watanzania, akisema fedha hizo angeziwasilisha kwa wahanga wa maafa ya pale Kariakoo, kitendo ambacho serikali inasema kimekiuka kanuni na taratibu kwa sababu zipo mamlaka ambazo zina wajibu wa kukusanya fedha hizo, na serikali iliamua pia kutoa namba rasmi ambayo kama kuna michango wote ipitishwe huko. Sasa takumbuka baadaye, baada ya agizo la waziri mkuu, Niffer aliandika pia kwenye mitandao ya kijamii akielezea akisema hiyo kwake ni baraka, atapata nafasi ya kuzungumza na waziri mkuu kwa kuonana, lakini alizungumza vitu vingi akikanusha kwamba hajakamatwa na kadhalika, ingawa baadaye alizifuta posti hizo mitandaoni. Labda kuna watu walimshauri, sifahamu kuhusu hilo. Sasa muda mfupi uliopita ameandika, amesema nimeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri Mkuu na nimekuja kituo kikuu cha polisi Dodoma. Yeyote ni miamala mliotoa kwa mioyo yenu mizuri kama ambavyo huwa tunafanya mara kwa mara na kwenda kwa watoto yatima au kumsaidia yote ile mwenye uhitaji kati yetu. Kiwango nilichowatajia ni kile kile na uchunguzi unaendelea. Nimechapisha kuanzia muda niloposti jana mpaka leo wakati nakuja kituoni baada ya kufuta posti zote. Miamala yote ni ya kampuni ya Tigo na mtandao mwingine. Akaandika kwamba it will all be well. Asanteni. Hapa juu ameandika kwenye video, nimefika kituo kikuu cha polisi Dodoma na hii ni miamala ya watu wote waliochangia sadaka yao jana na leo. Nimekabidhi na simu zangu pia zinachukuliwa kwa ajili ya uchunguzi. Mimi ni Bakari Chijumba, tutakufahamisha kile ambacho kinajiri kuhusiana na jambo hili.